Kuna kitu kipya tunakipata pale tunapomzoea msanii akifanya aina fulani ya muziki kisha akabadilika na kuleta kitu ambacho hatujakizoea kabisa kutokea kwake. Kuna ladha mpya ambayo tunaipata toka kwa msanii husika. Unakuta msanii ni rapper then anaamua kufanya rap singing, au unakuta ni bass singer afu anaamua kurap. Sometimes unakuta ni pop singer then anaamua kuswitch na kwenda kwenye reggae. Sasa siku kama ya leo ya tarehe 3 Mei miaka 10 iliyopita, the best pop singer Rihanna alileta kazi to Man Down ambayo ilikuwa na maadhi ya reggae. Man Down ilikuwa ni kazi iliyopatikana kwenye album ya 5 kwa msanii huyu itwayo Loud Album, iliyokuwa na tracks 11, ikiwa na hits kama What's My Name, California King Bed, Love the Way You Lie na zingine. Wimbo wa Man Down ni wimbo wenye maadhi ya reggae na mtayarishaji Utoe Shami pamoja na Bobby Campbell alichukua vionjo kwenye wimbo wa Bob Marley uliotoka mwaka 1973, wimbo utwao I Shot the Sheriff. Ukisikia kazi ya Bob Marley ya I Shot the Sheriff na ukisikia Man Down ya Rihanna utagundua kuwa kuna mfanano mkubwa sana wa beat, though tofauti ni kuwa kwenye beat ya Man Down ya Rihanna umeweza kuchanganya na electronics tools na ikasound vile ambavyo Rihanna alitakiwa kuileta hii hit globally. Def Jam Records ndio alikuwa wasimamiaji wa wimbo na hata album nzima, na kama kawaida Rihanna ni msanii mzuri ila wanaandikiwa mistari, na kwenye kazi hiyo waliokaa chini kwenye uandishi ni watu watano: producer Sham, Chantel, Timo Thomas, Veron Thomas pamoja na Rihanna mwenyewe. Man Down ilikuwa ni kazi nzuri sana na ni hit globally, ambapo kupitia Billboard Hot 100 iliweza kushika nafasi ya 59. Just imagine. Kama hii kazi kwa Tanzania ilifanya vizuri sana na hata mataifa mengine, lakini haikuweza kushika nafasi za juu, hasa nafasi ya kwanza kwenye chati ya Billboard Hot 100 kwa kipindi hiko. RIAA waliocertify wimbo huu mara mbili platinum na T-Date on YouTube na views milioni 794. Na ukumbuke video ya wimbo huu kuna mahala ambapo anaonekana Rihanna akimpiga risasi mwanaume ambaye alimbaka. Sasa kwa kipande kile, sini hii ilipingwa vibaya sana na watu wanaopambania haki za binadamu na hata wazazi ambao walidai kuwa sio sahihi kwa mbakaji kuuawa tena kwa kushambuliwa kwa risasi, kwani kuna hatua ambazo utakiwa kuchukuliwa. Hii ni kwa ufupi tu toka kwenye kazi ambayo hatukuwahi kutegemea kama Rihanna anaweza kutuletea flavor ya reggae na ikawa ni super mega hit. Cha mwisho, wakati hii kazi unatafuta waandishi wa Man's Down kwa Los Angeles nchini Marekani, Def Jam Records walikuwa wakikodi studio mbalimbali mpaka kufikisha studio 12 ambazo walizitumia kwenye uandaaji wa kazi hii, na kila studio ilikuwa ikilipwa dola 25,000 kwa siku, sawa na milioni 57 pesa za Kitanzania. Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.